Tumekusanyika hapa kwa kutoa checks za bursary kwa secondary school, colleges na universities pamoja na wale ambao wanajiunga na form 1. Hili ni zoezi muhimu sana kwetu sisi kwa sababu ni katika yale malengo makuu ambayo tuko nayo kuboresha mambo ya elimu katika eneo bunge letu la Changamwe. Kwa hakika pesa ambazo tunatoa leo ni milioni 40. Ni milioni 40, na tunajaribu pia vile vile kuangalia kwa marafiki zetu kwa sababu hiyo pesa haitoshi. Tunajaribu kuangalia kwa marafiki zetu pia vile vile tujalize ili wanafunzi wote wawe wataenda shule. Hatutaki hata mtu mmoja abaki nyumbani. Na la msingi kabisa, kuna wale huwa wanapata national schools alafu huwa wanaogopa hati hawana fee ya kulipa. Sisi tunalipa hiyo. Yule ambaye amepata national school asibadilishe kuchukua shule nyingine, pale pale amechaguliwa ataenda huko na sisi tutamsaidia ili aweze kupata shule ile ambayo ameipata kwa bidii yake.
Tumekuwa na changamoto kubwa sana, watoto wanabaki nyumbani kwa sababu ya shida ya school fees na mahitaji mengine ya shuleni. Kwa hivyo hii bursary disbursement today itatusaidia sana kuhakikisha ya kwamba 100% transition, especially in Changamwe, is achieved.
Kwa sababu hapa Changamwe tumeona kabisa mheshimiwa amesimama na shule zote, both private and public, hakuna ubaguzi. Watoto wanapata bursary, hata wale wako private universities wanapata bursary, sivyo? Na tumeona wale ambao wamemaliza class 8, both private and public, wanapata bursaries wakiingia form 1, si ni ukweli?
Lakini mheshimiwa wetu hana ukabila. Hata ukienda kwako umwambie mheshimiwa, nimekosa na fare ya mtoto kwenda shuleni, anatoa pesa anakupatia kwa mkono, mtoto anaenda shuleni. Kwa hivyo sisi Changamwe tunafurahia mheshimiwa wetu na hatuna pingamizi lolote kwake. Tunaomba Mungu amuongezee siku na miaka ili aendelee kutusaidia ndio watoto wetu waendelee na masomo.